Mambo vipi mdau wa soka? Ibana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa unapata taarifa zetu pindi tunapoweka kwenye chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako, zinakuwa zinakufikia. Bana, unafahamu upana wa kikosi cha Simba umekuwa ni kilio kwa wachezaji wazawa hapa nyumbani Tanzania, kwa sababu shughuli yake unaweza kuiona kutoka kwa wachezaji wa kigeni wanapofika na kuweza kuonyesha umahiri mkubwa ndani ya uwanja. Hapa nazungumzia wachezaji kama kina Luis Jose Miquissone, Lali Bwalya, Clatous Chama, Tadeo Lwanga na wengine kibao ambao wanapatikana ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Umeweza kuwanyima mwanya wachezaji wazawa ndani ya kikosi hicho. Unafahamu ukosefu wa namba kwa mchezaji Ibrahim Ajib, japokuwa kiwango chake kila mmoja hana shaka nacho, lakini ndani ya kikosi cha Didier Gomes Da Rosa Ajib kupata namba imekuwa ni ngumu, na Ajib mwisho wa siku ameweza kuona kiwango chake kitaenda kufia kwenye benchi la Simba, na kila kukicha atakuwa anabeba mabegi kwenda huku kwenda kule kwenye mechi hii, lakini kupata namba kunakuwa ni mtizi. Na akitizama nyumbani alikotoka Da Young African, namba iko waziwazi kabisa. Kwa hiyo Ajib unaambiwa kwamba aliweza kuomba kurudi kwa wanajangwani kwa sababu wanaona kabisa hapa uwezo wangu kwa hawa washikaji utakuwa ni mdogo sana kuweza kupata namba. Kwa hiyo Ajib unaambiwa kwamba aliomba kuweza kuondoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi mwisho wa msimu huu. Sasa tetesi zikaanza kuenea kwamba Ajib anakwenda Yanga, Ajib anakwenda Yanga, na taarifa hizi kama pia wewe mtazamaji wa Winner Media uliweza kuzipata, basi anaweza kufahamisha kwamba tetesi za usajili wa Ajib ulikuwa ni kweli kabisa. Ajib Yanga waliweza kuzungumza kuhusiana na mikataba yake ili kuweza kujiunga na Young Africans. Sasa meneja wa Ajib ameweza kufafanua kuhusiana na taarifa hii kwamba ni kweli Ajib anaweza kuondoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi mwisho wa msimu huu na kwenda kujiunga na maasimu. Hapa nazungumzia watani wa jadi Da Young Africans. Sasa unaambiwa kwamba meneja wa Ibrahim Ajib amesema kwamba ni kweli Yanga walipeleka maombi ya kutaka kumsajili mchezaji wake, lakini hakuna kinachoendelea mpaka sasa. Lakini taarifa zilizoko kwa ndani wanasema kwamba bado matumaini yapo ya Ajib kuweza kumuona akivaa uzi wa Da Young African kuweza kuitumikia klabu hiyo, kwa sababu anachodai kwamba yeye anachotafuta sasa hivi ni nafasi ya kuweza kutokea kwenye kikosi kuweza kuendeleza ule ubabe wake, kwa sababu anaona ndani ya Wekundu wa Msimbazi matumaini yapo madogo sana ya yeye kuweza kuendelea kubaki kwenye kikosi hicho, kwa sababu anaona kabisa yeye namba haipo pale kwa kocha Didier Gomes Da Rosa. Na si Ajibu peke yake, hata pia umeweza kuona kwa Mkenya Francis Kahata pia naye ameweza kuondoka ndani ya Wekundu wa Msimbazi, na tetesi zinadai kwamba amekwenda kuweza kuwatumikia wa Sudani. Hapa nazungumzia Al Merrikh ambao waliweza kukutana na Simba klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo Kahata naye pia ameweza kuondoka. Kwa hiyo umeweza kuona namna ambavyo wachezaji wazawa na wageni ambao viwango vyao kidogo vimekuwa si machoni ma kocha Didier Gomes Da Rosa, vimekuwa vikiweza kupata namna ya kuweza kuonekana imekuwa ni ngumu kabisa. Unaweza kuona pia kina Ndemla, kina Hassan Dilunga HD wamekuwa wakiweza kutokea kwenye michezo bahazi. Kwa hiyo Tutegemee kuweza kuona usajili wa Ibrahim Ajibu muda sio mrefu akiweza kutua ndani ya kikosi cha Young African kwa mujibu wa meneja wake, kama akiweza kukamilisha usajili huo. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, tuambie unaonaje usajili wa Ajibu ndani ya kikosi cha Young African.